Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Ad-darsu al-ashir min tafsiri surati Yusuf, darsa ya 10 katika kutafsiri surati Yusuf. Kabla ya darsa iliyopita ambayo ilikuwa ni darsa ya 8, tulitafsiri aya kuanzia nambari 43 mpaka aya 53. Tulitafsiri aya 10. Hiyo ilikuwa ni darsa ya 8 kabla ya darsa ya nyuma. Tukasema kwamba katika darsa hii tumetafsiri aya, lakini kuna baadhi ya mafunzo itabidi tuwe tunatoa mafunzo na faida ambazo zinapatikana katika aya hizo. Na katika aya hizi 10 kuanzia aya 43 mpaka aya ya 53 kuna matukio mawili ndani yake kumetajwa, kunazungumzwa matukio mawili. Tukio la kwanza ni tukio la Yusuf kutafsiri ndoto ya mfalme ambalo aya zake zinasomeka kama ifuatavyo: Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Mfalme aliota ndoto, kuna ng'ombe saba amekonda na kuna ng'ombe saba amenenepa, kuna vishuke saba vimenawiri na kuna vishuke saba vimekauka. Ng'ombe saba waliokonda wanawala ng'ombe saba walionenepa. Akataka tafsiri ya ndoto hii, akawaambia watu wake mfalme yule, ya ayyuhal malau, enyi watu wangu wa karibu, aftuni fi ru'yaya, nipeni fatwa katika ndoto yangu hii, in kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi kweli mna uwezo wa kutafsiri ndoto. Qalu adghathu ahlam, wale jamaa wakasema hizi ndoto hizi ndoto za kishaitani, ndoto ambazo zinakaribisha mashetani na ukiota zitakusababishia makasiriko. Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi ndoto kama hizo tunakuwa hatuna elimu nazo. Waqala alladhi naja minhuma, na hapo ndo akasema katika wale watu wawili waliotoka jela ambao mmoja kaokoka, wadakara baada ummatin, akakumbuka baada muda mrefu kupita na kipindi kirefu baada ya kusahau, akasema ana unabbiukum bitawilihi, mimi nitakwambieni tafsiri ya ndoto hii, fa arsilun, lakini nipeni muda nitoke, halafu nitakuleteeni tafsiri yake. Alipofika jela, Yusufu ayuha siddiq, Yusuf wewe ni mkweli, aftina, tupe fatwa, fi sab'i baqaratin simanin, katika ng'ombe saba walionona, yaakuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, wa sab'i sumbulatin, na vishuke saba, khudhurin, vilivyonawiri, wa ukhra yabisat, na vingine vimekauka. Nipe tafsiri ya ndoto, la'alli arji'u ila nnas, ili mpate kurudi kwa watu, la'allahum ya'lamun, ili wapate kutambua. Yusuf akawapa tafsiri yake akasema, qala tazra'una sab'a sinina da'aban, mutalima na mtapata miaka saba ya neema nyinyi katika mazao yenu. Fama hasattum, kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni katika mashuke yake, illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kichache ambacho mtatumia kwa ajili ya kula. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, ikisha baada ya hapo itakuja miaka saba ya shida.
Yakulna ma qaddamtum lahunna, itakula kile mlichokitanguliza katika miaka saba ya neema, illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa kichache ambacho mtakihifadhi. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, thumma yati min ba'di dhalika amun, kisha baada hapo itakuja miaka fihi yughathu nnas wa fihi yasirun, ndani yake watu watapata neema, watapata mazao katika miaka saba hiyo, katika miaka hiyo itakayokuja. Kwa hiyo hili ni tukio la kwanza. Tukio hilo linazungumzia Yusuf kutafsiri ndoto ya mfalme. Faida tulizozitoa katika wiki iliyopita, ambayo ilikuwa ni darsa ya 9 ya sura hii, ilikuwa ni faida ambayo inaambatana na hizi aya. Hili tukio moja tu, ina maana maelezo yote tuliyotoa katika darsa ya nyuma ni maelezo na ni faida na mafunzo yanayopatikana katika tukio hili, tukio la Yusuf kutafsiri ndoto. Kwa kukumbushia, nikasema tukio hili linatufunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo, katika aya inayosema qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, kwamba mtu akiulizwa swali kama halijui basi asione aibu kusema mimi hili sijui, asije akakurupuka akatoa fatwa iliyokuwa sio, ikaleta matatizo kwake yeye na jamii. Hilo ni jambo ambalo tumelieleza katika wiki iliyopita, na uhatari matatizo ya mtu kutoa fatwa kwa jambo ambalo hana elimu nalo. Tukataja kauli za wanazuoni chungu mzima na visa vilivyotokea chungu mzima. Na faida nyingine tukaeleza kwamba katika tukio hili tunajifunza kwamba mtu hatakiwi kuficha elimu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yusuf unaona kadhulumiwa, ametiwa jela kwa dhulma, halafu wale waliomfunga wanakuja na shida zao, tufundishe, tupe tafsiri ya ndoto. Sasa Yusuf hakusema kwamba mazali mmenifunga mimi sitoe elimu yangu, akawafundisha pamoja kwamba hawa wamenidhulumu. Jambo hili linatufunza kwamba mtu anatakiwa atoe elimu yake fi mahali alhaja, katika sehemu ambayo panahitajika elimu itolewe. Tukaeleza ubaya wa mtu kuficha elimu yake na faida ambazo zinapatikana ikiwa wewe utakuwa unafundisha watu. Hilo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu tukaeleza pia vile vile ya kwamba inajuzu mtu akikuuliza swali au inajuzu kwa shekhe ambaye kaulizwa swali kutoa jawabu, jawabu ile ikawa ni ziada au zaidi ya kile alichoulizwa. Tukaona kwamba Nabii Yusufu ameulizwa tafsiri ya ndoto, yeye akatoa tafsiri ya ndoto, halafu akatoa na maelekezo, halafu akawapa na nyongeza nyingine ambayo haipo kwenye ndoto. Kwa hiyo jambo hilo inajuzu. Tukaeleza vya kutosha katika masala hayo. Halafu kipengele cha nne tukataja tofauti inayopatikana katika neno amun na neno sanatun. Kuna tofauti gani kati ya amun na sanatun? Tukasema kwamba amun ni mwaka ambao ndani yake mtu kapita katika mazingira ya kheri, maana yake ndani yake ni mwaka ambao umempitikia mtu maisha mazuri, starehe, ndio ilikuwa ni am. Na sana ni mwaka lakini ni kipindi ambacho mtu kinampitikia ndani yake kunakuwa kuna shida na matatizo na misukosuko. Halafu tukaongeza na vipengele viwili, tukasema kuna hijjatun na kuna haulun. Hijja ni mwaka lakini sio mwaka wa miezi 12, bali ni mwaka ambao haujatimia, idadi yake inakuwa ni miezi 10 na siku 15. Na haulun ni mwaka haulun ni miezi 10 na siku 15, na hijjun ni mwaka wa msimu, ni msimu, manake msimu wa kondoo, msimu wa kuku, msimu unategemea na kile kitu, ndio hijjun. Tukataja mifano chungu mzima katika Qur'an. Kwa hiyo vipengele vinne ndio vimehitimisha darsa yetu ya wiki iliyopita ambayo inakuwa ni darsa namba 9. Katika aya hizi hizi za tafsiri ya Yusuf ndoto ya mfalme, kutafsiri ndoto ya mfalme, kuna jambo moja au kuna faida moja muhimu sana ambayo sikuelezea katika wiki iliyopita, nimeweka iwe ni darsa ya leo ambayo tutajaribu kujadili kuhusu kipengele hicho. Na kipengele hicho nimekiweka mwisho kwa sababu ni kipengele kirefu, kitachukua muda mwingi sana katika kukieleza, ambacho hicho tunapata faida katika aya hizi hizi. Kipengele chenyewe ni ahkamu ru'a wal manamat. Ahkamu ru'a wal manamat, yani hukumu za ndoto Kisheria. Yaani hizi ndoto hizi zinakuwa kuwaje, na usingizi mtu anapolala na anapoota, masailun fi ru'ya, yani masala mbalimbali yanayopatikana katika ndoto. Tujadili kipengele hicho, wa in kana lilwaqti baqiya sanuwasilu ila ma baada, ikiwa wakati utabaki tutaendeleza katika vipengele vitakavyokuja. Hili ni tukio la ndoto tu, halafu kuna tukio jingine la pili. Tukio la pili katika tafsiri za aya tulizosoma nyuma ni tukio la Yusuf kutakiwa sasa kutoka jela. Yusuf anaambiwa atoke jela, anasema mimi sitoki mpaka waulizwe wanawake wale. Wanawake wakaulizwa, wakatoa na wao yao kwamba Yusuf si mkosa na sisi ndio wakosa, wakaeleza yote yale. Katika tukio hilo kuna mafunzo yake pia yanapatikana ambayo bado hatujaeleza, na aya zake ndio zinaanza hapo katika ile aya inayosema waqala almaliku utuni bihi. Baada ya kutafsiriwa ndoto, mfalme akasema da, huyu mtu hastahili kukaa jela, nileteeni hapa atoke jela. Falamma jaahu rasul, mjumbe aliyekuja kwa Yusufu akamwambia unaambiwa utoke. Qala, Yusufu akasema irji ila rabbik, rudi kwa bosi wako. Fasalhu ma balu niswati allati qattana aydiyahunna, waulize wanawake ambao wamejikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, kwa sababu Allah anajua vitimbi vyao. Qala, mfalme akawauliza wanawake wale, ma khatbukunna, mna nini nyinyi? Idhrawattunna Yusuf an nafsi, mlipomtongoza Yusuf. Qulna, wanawake wakasema hasha lillah, Allah ametukuka, ma alimna alayhi min su, hatuna baya lolote tunalolijua kwake yule Yusuf. Qalat imra'atul aziz, hapo ndo mfalme, mwanamke wa mfalme akasema, mwanamke wa waziri yule, alana hashafa alhaqu, sasa hivi haki ndio imedhihiri. Ana mimi rawatuhu an nafsi, ndio nimemtongoza Yusuf, wa innahu lamina sadiqin, na yeye ni katika wakweli. Dhalika, Yusuf anasema nimeyafanya haya yote liya'lama, ili apate kutambua bosi wangu, anni, kwamba mimi Yusuf lam akhunhu bilghaibi, sijamfanyia khiana wakati alipokuwa hayupo kutaka kumzinia mke wake. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, na Allah haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Wama ubarri'u nafsi, sitakasi nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha ubaya. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile iliyorehemewa na Mwenyezi Mungu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Hasa hilo tukio hilo lina maelezo yake pia, tutakuja kueleza kwa ufupi mno katika darsa za mbele zitakazokuja. Sasa katika hizi aya tutaeleza kipengele kimoja ambacho kinasema ahkamu ru'ya, hukmu na masala yanayopatikana katika ndoto. Kipengele cha kwanza, kuna alhulum na kuna arru'ya. Nini ru'ya na nini hulum? Hicho ni kipengele cha kwanza, tujue nini ru'ya, maana yake, definition, at-ta'rif, na alhulum. Haya maneno mawili haya ni kitu kimoja, maana yake ni kitu, ni jambo ambalo anaona yule mwenye kulala, ni jambo ambalo anaona mwenye kulala katika usingizi wake. Hiyo ndio inaitwa ru'ya, na hulum ndio hiyo hiyo. Lakini sasa ikija ikafikia wakati wanazuoni wakawa wanatofautisha, wanasema mara nyingi ndoto za kheri zinatumiwa kwa jina la ru'ya. Zile ndoto za kheri zile zinatumika kwa jina la ru'ya, na ndoto za kishetani shetani, unaota unafukuzwa na mbwa, mara unaota yani ndoto za ajabu ajabu, zile zinaitwa hulumun, hulumun ihtilam. Ndio maana unaambiwa katika alama za kubaleghe mtoto, idha ihtalama, atakapokuwa anaota, atakapokuwa anaota ni katika alama za kubaleghe. Hukuti katika vitabu akaandika idha raa fi manamihi, atakapoona katika, akatumia neno ru'ya, anatumia neno hulum, kwa sababu ndoto zile zinajumuishwa na ndoto za kishetani, ni miongoni mwa ndoto za kishetani. Idha ihtalama, atakapokuwa anaota, zinakuwa ni hulmun au hilmun. Hulmun ni ndoto na hilmun ni ndoto pia vile vile, kwa kasra he au kwa kuitia dhamma he. Lakini pia ukitia kasra he inakuwa maana yake upole, hilmun.
Hilmu, upole. Na Bwana Mtume alikuwa anasifika na sifa ya upole, alhilmi. Ndio maana kwenye kitabu cha Khulasa mlango nambari 10 ukurasa wa 13 mstari wa kwanza anasema ishtahara sallallahu alayhi wasallam bijamii alhisal almahmuda kasidiqi wal amana wal hilmi. Bwana Mtume amepata umaarufu kwa sifa njema mbalimbali, kasidiqi, kama kusema ukweli, wal amana, na kuwa mwaminifu, wal hilmi, na kuwa mpole, wal hilmi, na kuwa mpole, alhilmi. Na hilmi ni majina ya watu. Hilmi, mshae kusikia mtu anaitwa Hilmi? Hilmi, wapo majina Hilmi, mtu jina lake mtu anaitwa pole. Kwa hiyo alhulum, ihtilam ni ndoto mara nyingi zinakuwa za kishetani, na arruya inakuwa ni ndoto za kheri. Hicho ni kipengele cha kwanza. Na mada hii ya ndoto tutaigawa vipengele tofauti, tutakuwa tunakwenda kwa vipengele tofauti. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, ta'dhimu ru'ya, kutukuzwa ndoto. Yani hizi ndoto hizi zimetukuzwa, yani ndoto kwa ujumla zimetukuzwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, madhat an-nubuwa walam yabqa au walam tabqa illa al-mubashirat. Madhat an-nubuwa walam tabqa illa al-mubashirat, utume ushamalizika, utume ushamalizika. Yani hakuna mtu atakayekuja baadaye akawa analetewa wahi anapewa utume, hamna. Walam tabqa, na hakuna kilichobaki illa al-mubashirati, isipokuwa mubashirati. Hicho ndio kilichobaki, mubashirati tu. Maswahaba akauliza, wamal mubashiratu ya Rasulallah, na hiyo mubashirati ni kitu gani? Bwana Mtume akasema, arruya as-sadiqa yaraha al-abdu au tura lahu, ni ndoto iliyokuwa njema. Mubashirati ni ndoto iliyokuwa njema, ina ukweli ndani yake. Ndoto hiyo anaiona mja mwema au inaonekana kwake. Yara, anaona mwenyewe, anaota mwenyewe. Au tura lahu, hii tura lahu manake yeye haoti, lakini anakuja mtu mwingine anaota wewe umefanya kitu fulani. Mfano mimi naota Khalfani ameenda hija, kwa hiyo ile inakuwa tura lahu, manake ameoneshwa. Yani kama mimi nimemuonea, nasema nimemuonea, sikumuonea kumpiga, manake nimemuonea, nimemtizamia. Manake mimi nimemuota Khalfani ameenda hija, kwa hiyo ndio inakuwa vile vile. Au yeye mwenyewe aote anaenda hija. Kwa hiyo hizo ndio ni katika bishara za utume, ni katika mambo ya utume, ni katika mambo ya utume. Na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake cha Qur'ani, lahumul bushra fil hayati dunya, waumini wana bishara njema katika maisha ya dunia. Masahaba alipoulizwa nini bishara njema iliyokusudiwa hapa, Bwana Mtume akasema arruya sadiqa au arruya as-saliha, ndoto iliyokuwa njema, ndoto iliyokuwa saleh. Hicho kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, qala Ibn al-Arabi al-Maliki, amesema Ibn al-Arabi al-Maliki mwenye kitabu kinachoitwa Ahkamul Quran, katika wanazuoni wakubwa wa madhhabu ya Malikia. Ibn al-Arabi al-Maliki anatafsiri neno saliha. Ukiambiwa ru'ya saliha, ndoto iliyokuwa saliha, hii saliha maana yake nini? Ili ndoto iwe saliha inakuwa salahu ru'ya istiqamatuha wa intidhamatuha. Salahu ru'ya, yani ndoto ikiwa ni saliha, ndoto hasana, inakuwa ina vipengele vyake. Intidhamatuha wa istiqamatuha, ni ndoto ambayo ina msimamo, ni ndoto ambayo imepangika. Kwa nini nikasema hivi? Kwa sababu kuna ndoto nyingine hazina mpangilio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiota ndoto hiyo ambayo haina mpangilio, ukiamka asubuhi wewe mwenyewe unashindwa hata umsimulie vipi yule mtu. Nimeona kuna siku tumeenda mechi mpirani, lakini ile timu yetu sijui kipa alikuwa Halfani au alikuwa nani, manake wewe unakuwa unachanganyikiwa, sijui nani alikuwa. Zipo ndoto kama hizo. Nimeota nimealikwa futari, Lakini sijui mtu gani alinialika, sijui mtu gani alinialika, nishasahau. Halafu sijui tulikula njugu mawe au sijui tulikula tambi au sijui tulikula vipopoa au majindi, yani nishasahau, lakini ni kitu kama hicho, yani nimeota. Sasa hiyo ni dalili kwamba hiyo sio ndoto njema, haina ukweli ndani yake, ni ndoto za kishetani. Ndoto iliyokuwa njema hasa haina kubabaisha, inakuwa ina msimamo, iko moja kwa moja. Watu walioshiriki, kama ni kisa kimetokea katika ndoto hiyo, unamjua mmoja baada ya mwingine. Kama kuna matukio yametokea yote unajua, la kwanza lilikuwa hili, la pili lilikuwa hili, la tatu lilikuwa hili, na mwisho ndoto ikamalizia na kitu gani. Hakuna kusahau, hakuna kubabaika. Hiyo ndio ndoto iliyokuwa njema. Kwa hiyo ukisikia arruya as-saliha, Imam Ibn al-Arabi anasema salahu arruya istiqamatuha wa intidhamatuha. Usafi wa ndoto au ndoto kuwa saliha, maana yake ni kuwa na msimamo, ile ndoto haina kubabaisha. Hicho kipengele cha tatu. Kipengele cha nne, arruya juz'un minan nubuwa. Kipengele cha nne kinasema arruya juz'un minan nubuwa, ndoto ni sehemu ya utume. Ndoto ni sehemu ya utume. Maana yake mtume ana daraja nyingi sana za wahi. Yaani huu wahi kuna aina nyingi sana. Anaweza akaja Jibril alayhi salamu akamletea wahi. Jibril yule ima aje katika umbile lake la malaika au aje katika umbile la binadamu, au inaweza ikaja tu sauti yake Jibril asije mwenyewe, hiyo pia ni design nyingine. Au Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akazungumza na mtume lakini bila kuonana, sauti tu. Au ikaja ilhamu, mtume kakaa tu akamjia mawazo, pia ni aina ya wahi hiyo. Au ndoto, ziko aina nyingi, miongoni mwa aina hizo ni ndoto. Yani mtume anakuwa anaota, halafu asubuhi inakuwa kama vile inavyokuwa. Kwa hiyo ndoto za manabii ni moja kati ya wahi, ni moja kati ya aina za utume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa wahi katika mazingira ya kwanza, biruya as-sadiqa, kwa ndoto za kweli. Katika Khulasa Nuri al-Yaqin anasema laqad bada alwahyu biruya as-sadiqa, ndoto zimeanza kwa wahi umeanza kwa ndoto za kweli. Yani bwana mtume anaota kitu usiku, halafu baadaye akiamka asubuhi inakuwa kama vile ilivyotokea. Kwa hiyo hivyo ndivyo bwana mtume alivyoanza kupewa wahi, halafu baadaye ndio akaja Jibril alayhi salam katika pango kwa mara ya kwanza, ala hayati malakin, kwa umbile la malaika, akamteremshia zile aya zinazopatikana katika suratu Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ila khamsi ayat, mpaka aya tano zile. Kwa hiyo hicho kipengele cha nne kinasema ruya juz'un minan nubuwa, ndoto ni sehemu ya utume. Kipengele cha tano katika masala ya ndoto kinasema, na ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asdaqul mu'mini ru'ya asdaquhum haditha. Sikilizeni kwa makini kipengele hicho. Asdaqul mu'mini ru'ya asdaquhum haditha, muumini ambaye ndoto zake zinakuwa ni za kweli, basi ni yule mtu ambaye hata mazungumzo yake yanakuwa ni ukweli mtupu. Kwa maana kwamba mtu akiwa ni mkweli, anadumu kuwa mkweli katika mazungumzo yake, hamdanganyi mtu, basi na ndoto zake mara nyingi zinakuwa ni za kweli. Na mtu akiwa ni muongo, kazi kudanganya watu tu, basi hatoacha kuota mindoto ya uongo uongo, mindoto ya kufukuzwa na simba. Kila siku atakuwa anaota hivyo tu yeye. Kwa hiyo ukweli ni sababu kwamba wewe ndoto zako ni za kweli, na ukiwa muongo muongo sana, basi ujue ndoto zako ni za uongo pia vile vile. Hicho ni kipengele cha tano. Kipengele cha sita, a'lamu nnasi birru'a ba'da sahaba Ibn Sirin.
Kipengele cha sita kinasema kwamba mtu ambaye anajua tafsiri ya ndoto vizuri sana baada ya maswahaba ni bwana mmoja ambaye anaitwa Ibn Sirin. Taban, watu ambao wanapewa ujuzi wa ndoto, elimu ya tafsiri ya ndoto, kwanza ni manabii. Baada ya manabii ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya maswahaba ni watu wema, na hawa waja wema wanatofautiana. Wa kwanza wao ni Ibn Sirin. Huyu jamaa alikuwa ni mja mwema, ni tabi'in, amekuja baada ya maswahaba. Sheikh Alfani, hebu ikiwezekana lizime ili akasema lizime hivi. Amekuja baada ya manabii, amekuja baada ya maswahaba. Ibn Sirin ni maarufu sana jamaa. Ibn Sirin ni mtu ambaye ni mtaalam sana wa kutafsiri ndoto. Sasa wanavyuoni wanasema a'lamu nnasi birru'ya, mwanazuoni ambaye anajua sana mambo ya kutafsiri ndoto ukiacha maswahaba ni huyu Ibn Sirin. Na Ibn Sirin huyu ana habari zake nyingi sana na visa vyake tele vinaelezwa, haina haja ya kuvitaja visa hivyo, lakini mimi nitakitaja kimoja, na hichi kimoja naona haina haja ya kukitaja kwa sababu mbele kuna mlango wake katika kipengele hichi cha ndoto nitakuja kukitaja. Takitaja kisa chake Ibn Sirin mbele, kuna kipengele tutakuja kukisoma hapa, tutakuja kutaja hicho kisa cha Ibn Sirin. Kwa hiyo kipengele cha sita hicho kinasema a'lamu nnasi birru'ya ba'da sahaba Ibn Sirin, katika watu wajuzi zaidi wa ndoto baada ya maswahaba ni huyu jamaa ambaye anaitwa Ibn Sirin. Na Ibn Sirin anasema sijawahi kuota mambo ya kijinga, yani kuota sijui nafukuzwa na simba, kuota nafukuzwa na nini, kuota umekamata kipande cha paja la kuku unakula, baada ya kula tu mara unashtuka alafu unakasirika, ama mambo mimi sioti, kwa sababu hizo ni ndoto za uongo. Na Ibn Sirin alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu mkweli mwenye takwa, kwa hiyo ndoto kama hizo alikuwa haoni. Na huyu jamaa akatunga kitabu kizima, anaeleza tafsiri ya ndoto, anakwambia ukiota hivi tafsiri yake inakuwa hivi, ukiota hivi ndoto yake jawabu lake linakuwa hivi. Ana kitabu kizima kinaitwa Tafsiru Al-Ahlam Al-Kabir, tafsiri ya ndoto. Ana vitabu viwili, kuna kitabu kikubwa na kuna kitabu kidogo. Kwa hiyo kipengele hicho kinasema a'lamu nnas birru'ya ba'da sahaba Ibn Sirin. Na kipengele chengine au kipengele ambacho kinazaliwa na kipengele hichi cha sita, kwamba elimu ya kutafsiri ndoto sio elimu ambayo unakaa darasani unafundishwa. Hapana, kwa sababu elimu ziko mbili. Kuna elimu ya kukaa darasani ukasoma inaitwa kasbiyun. Elimu hiyo inaitwa kasbiyu, elimu ya kuchuma. Asili yake kasaba yaksibu, amechuma. Maana yake wewe unakaa unamsikiliza mwalimu alafu unaandika kile ambacho amekitoa mwalimu. Elimu hiyo ipo na ambayo ndio tunasoma sisi, inaitwa kasbiyun, ni elimu ambayo unachuma. Sasa kuna elimu nyingine ambayo inaitwa ladunni. Ladunni maana yake ni elimu ambayo ni kipaji ambacho Allah anakupa tu, ni elimu ambayo inatoka kwake. Elimu zote zinatoka kwake, lakini hiyo inakuwa hukai darasani, Allah anakupa tu uwezo fulani hivi unakuwa nao. Sasa tafsiri ya ndoto elimu yake iko hivyo, sio elimu ya kukaa darasani unasomeshwa bwana, ukiona bwana, ukiota umepigwa jiwe, tafsiri yake basi baada ya siku mbili utafanya hichi. Hapana, mambo hayo hayako hivyo, hayako hivyo. Ni jambo ambalo ni kipaji tu ambacho mtu Allah anakujalia. Kwa hiyo kwa ajili hiyo sasa ndio Bwana Mtume akakemea vikali sana kuwe kuna watu kazi yao kutafsiri ndoto, kutafsiri ndoto ni jambo hatari sana. Sasa usitafsiri ndoto mpaka una ilmu. Mtume akasema man fassara ru'ya au afta mas'ala bighairi ilmin, hadithi ambayo tumeshaitaja nyuma katika darasa iliyopita, yule ambaye atatoa fatwa katika masala au atatafsiri ndoto bila ya ujuzi wowote, basi ni sawa sawa na mtu ambaye ameanguka kutoka juu huko, Akafika chini, alafu chini akaangukia kwenye kisima kirefu, ndani yake kuna giza, kuna wanyama wakali, kuna mawe. Ni sawa sana mtu aina hiyo. Halafu Bwana Mtume akasema wa in asaba alhaqa, ikiwa hata kama atapatia, maana yake ametoa fatwa hana elimu nayo, lakini kapata katika fatwa ile. Ametafsiri ndoto hana elimu ya ndoto, lakini kapata katika tafsiri yake ile. Ah, bwana mimi nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe kesho kwenda utakuja mgeni, huna elimu lakini umesema tu. Halafu ikatokezea yule mtu mgeni akaja kweli, ah bwana kweli mgeni kaja kama ulivyotafsiria, basi utapata dhambi hivyo hivyo. Hata kama umepata katika tafsiri yako ile, basi dhambi utapata. Na kinyume nyume sasa, ikiwa mtu kasoma na elimu yake akitoa fatwa, msomi huyo akitoa fatwa, hata kama kakosea anaandikiwa thawabu. Kinyume nyume, yani hata kama kakosea anapata thawabu. Na hayo ni maneno ya Bwana Mtume kwamba mujtahidi, mwanazuoni mwenye ilmu akitoa fatwa akikosea anapata ujira wa jitihada yake, na akipatia katika fatwa ile anapata ujira mara mbili, anapata ujira wa kupatia na anapata ujira wa kujitahidi. Kwa akikosea anapata ujira mara moja, akipatia anapata ujira mara mbili. Mtu ambaye hana elimu akitoa fatwa akikosea anapata dhambi, akipatia anapata dhambi. Sasa maneno kama haya yanahimiza watu wasome, yanashajiisha watu wasome. Yani mtu, elimu ni kitu muhimu sana. Unaona elimu inakupa baraka wewe hata kama unakosea, lakini ujinga unakupeleka katika madhambi hata kama unapatia katika ujinga wako. Yani ule ujinga tu peke yake ni matatizo. Ndio mshairi anasema hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu. Na mwingine akasema bil ilmi wal mali yabni an-nasu mulkahum lam yubna mulkun ala al-jahli wal iqlali. Na mwingine akasema al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal jahlu yahdimu bayta al-izzi wash sharaf. Na mwingine akasema al ilmu ilmun kafa bil ilmi makrumatan wal jahlu jahlun kafa bil jahli idbar. Kwa hiyo a'lamu an-nasi birru'ya ba'da as-sahaba Ibn Sirin, katika watu ambao wana ilmu ya ndoto baada ya maswahaba basi ni huyu jamaa Ibn Sirin. Ni Ibn Sirin ambaye habari zake zitakuja mbele huko insha Allah. Kipengele cha 8 katika masala ya ndoto, wanasema wanazuoni kwamba ndoto ziko aina tatu. Ndoto ziko aina tatu. Ya kwanza ru'ya haki, ni ndoto ya ukweli, ni ndoto ya haki ya ukweli. Ya pili hadithu nafsi, ni mazungumzo ya nafsi, mazungumzo ya nafsi. Na ya tatu ahawilu shaitan, vitisho vya shetani, vitisho vya shetani. Ndoto ziko aina tatu. Ya kwanza ru'ya haki, ni ndoto ya haki. Ndoto ya haki maana yake ni ndoto ambayo unaota serious kabisa na inahitaji tafsiri yake. Hizo ndoto za haki. Na ndoto hizi mara nyingi huwa wanaota manabii, manabii na waja wema na makafiri ndio wanaota ndoto hizo za haki. Unaweza ukashangaa, manabii, waja wema na makafiri. Kwa nini makafiri na wao waingie katika mkumbo wa manabii? Hicho kipengele nimekieleza mbele huko, nitakuja kukitaja. Kipengele cha kiko mbele huko kwamba makafiri pia wanaota ndoto za haki, nitakuja kueleza mbele. Kwa hiyo ndoto ziko tatu. Ya kwanza ni ndoto ya haki ambayo hiyo wanaota manabii, wacha Mungu, waja wema na makafiri wakubwa wakubwa, wale makafiri waliokubuhu katika ukafiri wao kama na kina Firauni hao. Na mfano mdogo Firauni sikaota ndoto ile, ni ndoto ya kweli kwamba kuna mtoto atakuja kupindua ufalme wake. Unaona, nisieleze sana kipengele hivyo, kipengele chake kiko mbele huko. Hicho kinaitwa ru'ya ahlul fisqi, kipengele hicho kinaitwa ndoto ya watu wakorofi, nitakuja kukijadili mbele. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya haki, halafu ndoto ya pili ni hadithu nafsi. Hadithu nafsi ni mazungumzo ya nafsi, maana yake mtu anakuwa anaota ndoto hii kwa mujibu wa fikra zake. Wewe akili yako inawaza kitu gani?
Wewe akili yako inawaza kuoa tu, inawaza kuoa tu. Unasema mimi hapa nitawali nini, nitawali nini? Au tujalie ushajenga, ushamaliza, ushaposa, unasubiri siku ya harusi tu, bado haijafika. Kwa hiyo akili yako iko katika ndoa tu basi. Basi haipiti siku tatu unaota. Unaota mara uko na mkeo, unaota mara mko katika holi wenyewe la bibie kashapambwa virangi vya mdomo la viwanja, mara mnaota wenyewe. Yani hizo ndoto zako ni ndoto ambazo mtu anakuwa anaota kwa mujibu wa zile fikra zake. Yani yule mtu vile anavyofikiria basi ndio ndoto anakuwa anazoota. Imetokezea safari bwana Sheikh Rashid, imetokezea nafasi ya masomo, unatakiwa ukasome Abu Dhabi. Abu Dhabi. Basi wewe kila siku utakuwa unaota uko kwenye ndege, mara unaota ndio uko tena ushafika Dubai kule ndio unasoma. Yani ndio ndoto zako zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ndio fikra zako. Kila wakati unaota itafika lini hiyo siku niondoke mie? Haya ndio ndoto zako zinakuwa zile. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinaenda sambamba na fikra zako na mawazo ambayo yamo katika nafsi yako. Ndio ndoto hizo ambazo vijana wanatumia nafasi kuambia watu wao kwamba mimi nakuota nikilala na kuota usingizini. Unaona? Saa nyingine inawezekana akawa anaota kweli bwana, anamuota mpenzi wake, lakini saa nyingine hata hamuoti, anamdanganya tu ili apate kumrai yani. Mimi bwana nikilala kila siku nakuota bwana, kila siku nakuota. Sasa usije ukaambiwa hivyo kuna muongo wewe unaniota kila siku. Inawezekana kweli bwana. Kwa sababu mtu ikitaalak nafsi yake na kitu fulani, mapenzi yake yakiambatana na kitu fulani, basi kitu kile hachukui muda mrefu anakuwa anakiota. Ndio inavyokuwa. Na washairi wamezungumza sana katika hili. Wanasema, mshairi mmoja anasema wakati ameagana na mpenzi wake hawataonana muda mwingi, akamwandikia message, barua ya ushairi, anasema idha ajazat aini an ru'yaki wa ajazat rijli an luqiyaki fa inna qalbi la yansaki. Unaona, macho yangu akishinda kukuona na miguu yangu ikishindwa kukufikia wewe hapo ulipo, fa inna qalbi la yansaki, moyo wangu hawezi kukusahau. Maana yake nini? Nakusudia kwamba maana yake ikiwa hatujakutana, hatujaonana, tutaonana mbele kwa mbele kwenye ndoto huko. Ndio maana mshairi mmoja akasema katika maneno yake, inni la ahwa an-nawma fi ghairi hinihi la'alla al-liqa'a fil manami yakunu. Mshairi anasema mimi kawaida yangu la ahwa an-nawma, na kuwa napenda sana kulala, fi ghairi hinihi, hata kama ule muda si wa kulala, hata kama si usingizi, nataka nijiweke tu pale kitandani ule usingizi unichukue kwa lazima, yani na force usingizi uje. Kwa sababu gani? La'alla liqa'a fil manami yakunu, huenda ikawa usingizi wangu huu ikawa ni sababu ya kukutana na vipenzi vyangu wale tulioachana kwa muda mrefu na marafiki zangu. Kwa hiyo hadithu nafsi, hadithu an-nafsi, ikiwa wewe umetishwa, yani umeota mambo ya vitisho vitisho, basi umekutana mambo ya vitisho, basi utaota vile vile mambo ya vitisho. Umeangalia mchezo, hata kwa watoto wadogo wameangalia mchezo wa kichawi, sumileta, michezo ile ya Kiswahili ya kichawi ya kutishatisha, zile fikra zikaingia katika akili zao, mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho unatisha. Tena kuna michezo mingine inatisha, kuna michezo inatisha hiyo, basi utakuta watoto wanaota usiku wanaweseka, wanapiga zogo, nini nimeota ule mchezo ule, lile jini linarejea. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jambo limekaa katika moyo wake, limekaa katika moyo wake. Na saa nyingine akiangalia michezo ya Kihindi, michezo ya love story, Wahindi na wenyewe wanavulishana keki, basi naye ataota kama kwa India vile anazunguka zunguka kwenye bustani nzuri, unaona, yani hadithu nafsi. Ndoto hizo zinakuwa zinaambatana na ile nafsi yake mtu. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza, ru'ya haki, ni ndoto za ukweli ambazo ziko serious kweli, ni ndoto za watu wazima, sio ndoto za kitoto toto, za watu wazima, tena manabii na wacha Mungu. Alafu kuna kipengele chingine, hadithu nafsi, ndoto za vijana. Hizo naweza kusema ndoto za vijana, mazungumzo ya nafsi. Halafu kuna aina ya tatu, hiyo inaitwa ahawilu shayatin, vitisho vya shetani.
Sasa hizo ndio unaota unafukuzwa na simba, unaota mara umepanda ndege alafu unaanguka. Yaani unapanda ndege ile unaanguka chini tunashtuka. Au saa nyingine unaota unatishwa, anakuja mtu anakukaba hivi, anakukaba, halafu ukipiga sauti unaona sauti haitoki, unajikaza kutoa sauti mpaka koo inakukauka, lakini kuna rafiki yako amelala kitanda kimoja, ndugu yako la hasikii, yeye anaendelea kukoroma tu, hata habari hana. Unashangaa huyu kwa hapa hapa hata hasikii sauti yako yote unaitoa, na mwenyewe unahisi hapo kwa sauti haifiki, lakini unajitahidi tu, unawaita, unajikamua. Maskini. Ahawilu minashaitan, ni vitisho tu vya shetani hivyo. Alafu nitakuja kueleza mtu akiota ndoto kama hizi afanye kitu gani. Mbele viko vipengele nitakuja kueleza, tunataja tu kwa ujumla. Sasa hizo zinaitwa ndoto za kishetani, wanaita jinamizi, linakuja lile. Mimi hata sijui liko vipi hilo, Allah tuepushe nalo, sijai kuota, lakini linakuja linakukabasa, linakukamata hivi, linatisha kweli kweli. Jinamizi, sijui hichi kiumbe kipo kweli au ndo maneno tu. Ndo shetani, ndo ni majina tu hayo, jinamizi, popo bawa, ndo wao tunawajua. Unaona vibwengo hivyo. Kwa hiyo mtu anaota anatishwa, na saa nyingine basi unaweza ukaota unafukuzwa na majoka porini, umeenda porini majoka yanakufukuza. Sasa wewe unajiona kwamba kila ukienda mbio unaona hufiki uko hapo hapo, mwisho lile joka la kukamata la kuvamia tu, la kula. Sasa kuna wengine wanasema kwamba ukiota unafukuzwa na mnyama hatari, alafu kila ukienda mbio unaona uko hapo hapo holi. Wanasema inategemea na vile ulivyolala. Maana yake mtu akilala mara nyingi anakunjua miguu. Sasa ukilala miguu umeikunja, ndio ukiota ukifukuzwa kwa huwezi kwenda mbio, maana yake ile miguu ushaikunja, sasa umeikunja ndio uko hapo hapo, kwa hiyo unakuwa huzipati zile mbio. Lakini ukikunjua miguu na kama unaota ukikimbia, miguu unaikunjua kweli. Basi utakuta kuna viumbe vya hatari vinakufukuza, kila ukienda mbio kwa hapo hapo unaona huyu ananikamata. Basi pale akitaka kukutafuna tu unashtuka. Tena hapo usingizi ndio hupati tena, huna raha, huna utulivu tena. Hapo usingizi hutamani tena, unatamani ije asubuhi, unatamani ije asubuhi. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hizo zinaitwa ahawilun, vitisho ashaitan, vya shetani. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha ngapi hicho? Kipengele cha saba ambacho kinasema kwamba ndoto zimegawika sehemu tatu. Kuna ndoto za kweli, kuna ndoto mazungumzo ya nafsi, na kuna ahawilu shayatin, matisho ya shetani. Halafu kuna kipengele cha nane kinasema kwamba ndoto unapoota ikiwa ni ndoto nzuri, usimuhadisie mtu yoyote isipokuwa unayempenda. Maneno ya hifadhi hayo. Ndoto nzuri ya kufurahisha usimuhadisie mtu yoyote isipokuwa yule ambaye unampenda ndio muhadisie. Kama kuna mtu unampenda msimulie, mwambie jana nimeota bwana, nimeenda hija, mashallah, atakuombea dua. Kwa sababu mtu mkorofi ukimhadithia anaweza akakuonea chuki, akakuombea matatizo katika ndoto yako. Umeota umeenda hija, Allah asikujalia sasa uende hija. Anasema kimoyomoyo, lakini wewe hujui. Sasa chagua watu wa kuhadithia ndoto yako, tena sio watu wengi, chagua watu baadhi ya watu, yule wale unaowapenda, unaowaamini. Ndoto nzuri. Tena hapa ifahamike, sio kutafsiria ndoto, hapana. Hii sio kutafsiriwa, manake unamuhadithia tu basi, sio kwamba unampelekea ili akupe tafsiri. Hicho kupewa tafsiri ni kipengele chengine hicho, tutakuja kukieleza. Maana yake wewe unamwambia ajue tu, na lengo lake akuombee dua kwamba ile ndoto uliyokuwa nayo uliota uipate kweli. Umeota umeoa, au anakuombea dua upate mke, umepata mtoto, anakuombea dua upate mtoto. Hilo ndio lengo, kwamba unamhadithia mtu ambaye unampenda, mtu mwema, ili apate akuombee dua kile kitu ukipate. Ukija ukaota ndoto mbaya ya kutisha, tatizo baya litakutokea, Tafadhali usije ukamhadithia mtu yoyote, iwe unampenda iwe humpendi, yoyote usije ukamhadithia. Hayo ndio mafunzo ya Mtume hayo. Usije ukamsimulia mtu yoyote, baki nayo ndoto yako mwenyewe. Alafu kuna mambo yatakuja baadaye hapo, tutafahamishana. Ukiota ndoto nzuri ufanye kitu gani, na ukiota ndoto mbaya ufanye kitu gani. Lakini ukiota ndoto nzuri, la tuhaddith, la tukhbir anha illa almuhib, usimhadisie isipokuwa mtu ambaye unampenda. Ukiota ndoto mbaya, la tukhbir anha ahad, usije ukamsimulia mtu yoyote, hata mzee wako, hata mama yako, hata baba yako usimwambie ndoto mbaya, baki nayo mwenyewe, wewe na Mola wako tu. Lakini hapo kuna kipengele cha tafsiri, Maana yake inawezekana umeota ndoto mbaya, lakini ile ndoto ile ni mbaya, lakini imekuja kimafumbo mafumbo, inahitaji tafsiri yake. Sasa hapo ndo kuna hukumu nyingine hapo tutakuja kueleza. Umeota ndoto nzuri, lakini ndoto nzuri ile imekuja kimafumbo mafumbo, inahitaji ipeleke kwa mtu ambaye ni mjuzi, akufumbulie, akutatulie, akutafsirie, akutabirie ndoto yako. Hapo ndo utalazimika kumtafuta huyo mtu ambaye ana elimu ya ndoto, hata kama ni mbaya, lakini kama unaona hii inahitaji tafsiri hii, basi usikae nayo, mtafute mtu tena anayejua ndoto ndio umwambie. Kwa hiyo kipengele cha 8 hicho kinasema kwamba ukiota ndoto nzuri usimuhadithie yoyote isipokuwa unayempenda. Ukiota ndoto mbaya usimuhadithie yoyote hata unayempenda. Hicho ni kipengele cha 8. Kipengele cha 9. Kipengele cha 9 kinasema kwamba ndoto yoyote ambayo unahisi wewe inahitajika tafsiri yake, imekuja kimafumbo mafumbo, basi usiipeleke isipokuwa kwa yule mtu ambaye ana ujuzi wa ndoto. Ndio kipengele cha 8 ndio hicho hicho, cha 8 na cha 9 ndio hicho hicho. Maana yake ukiona hii ndoto inahitaji tafsiri, basi mpelekee yule mtu ambaye anajua ndoto. Kama hakuna mtu huyo, bora baki nayo mwenyewe. Haya, sasa kipengele cha 9. Kipengele cha 9, kuna mwanazuoni mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu Nakhai, ni katika wanazuoni wakubwa hao. Kipengele hichi kinasema hivi: madha yaqulu man raa ma yukrihuhu, madha yaqulu man raa ma yukrihuhu, kitu gani ambacho anapaswa aseme yule ambaye kaota ndoto mbaya. Unatakiwa useme nini ukiota ndoto mbaya? Useme kitu gani? Maneno yapi? Ibrahimu An-Nakhai anasema yoyote atakayeota ndoto mbaya basi atamke maneno haya: a'udhu bima aadhat bihi malaikatullahi wa rusulihi min ru'ya allati ra'aytuha al-layla an tadhurruni fi dini wa dunyaya ya Rahman. Hayo ni maneno ambayo unatakiwa uyasome wakati unaota ndoto, umeota ndoto mbaya ambayo inachukiza. A'udhu, ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu, bima aadhat, kwa kile ambacho amejikinga nacho malaika Mwenyezi Mungu na mitume wake, min ru'yaya, kutokana na ndoto yangu hii, allati, ndoto ambayo raaituha al-laila, nimeota leo katika usiku huu, antadhurni, najikinga kwa Allah ndoto hii isije ikaniletea mimi madhara, fi dini, isije ikaniletea madhara katika dini yangu, wa duniaya, na isije ikaniletea madhara katika dunia yangu, ya Rahman, ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hayo ni maneno ambayo ameyatamka, ameyafundisha mwanazuoni ambaye anaitwa Ibrahimu Nakhai, na akayaandika mwanazuoni ambaye anaitwa Ibnu Abi Shaiba katika kitabu chake cha Al-Musannif au Al-Musannaf. Hicho ni kipengele cha 9 ambacho kinatufundisha maneno gani ambayo anatakiwa aseme yule mwenye kuota ndoto mbaya.
Lakini pia vile vile kuna maelekezo mengine yanasema kwamba unapoota ndoto mbaya unatakiwa useme kabla maneno hayo a'udhu billahi mara tatu. Yani kama utaona kwamba haya maneno yatakuwa ni marefu, ni mengi, siyajui, basi inakutosheleza wewe utamke maneno ya isti'adha mara tatu, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Halafu unageuka ubale wako wa kushoto, unafanya kama kutema mate mara tatu, lakini yani upepo tu mara tatu, yani unapuliza mara tatu ubale wako wa kushoto. Halafu utaomba dua ya Kiswahili, kama hii ya Kiarabu hujui, utaomba dua ya Kiswahili. Dua hiyo iwe inamaanisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na ile ndoto ambayo umeota isije ikatokea. Akuepushe. Umeota wewe umetiwa jela, utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, halafu utasema ya Rabbi, nakuomba uniepushe na balaa hii. Bas, ishaisha. So lazima utafute maneno ya Kiarabu kama hujui, japo kwa Kiswahili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu lugha zote mpaka Kichina anafahamu. Hicho ni kipengele cha 9. Kipengele cha 10. Kipengele cha 10 kinasema kwamba sasa hiyo sio ndoto, hiyo inakuwa ni live kabisa, imekutokezea katika usiku wako, unaona manjegeka, unaona mauzauza usiku umelala, unaona tafrani, unaona mambo huyaelewi, huyatambui. Mara umelala unakuta mlango unagongwa, unagongwa mlango, ukifungua humuoni mtu anayegonga, au unasikia sauti ya paka inakuita Halfan, Halfan, paka anakuita usiku, unaona paka anakuita. Hatari sana usiku, na mambo mengi huo, kuna mambo chungu mzima yanatokezea, manjegeka, mauzauza, unaona yale. Sasa hiyo sio ndoto, nazungumza kitu ambacho kiko real, yani live kabisa, wewe mwenyewe unaona. Tena baada ya kushtuka hivi unaona raia wanapita, wanaenda akirudi, wanaenda akirudi. Mara katika dirisha lako unaona, unamuona mbwa kavaa suruali, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wewe unakaa unaangalia kwenye dirisha, kwanza unajiuliza katika nafsi yako, hii naona ndoto au live hii? Unakaa unajitathmini, mwisho unasema Ukijipanguza macho unaona hii sio ndoto, hii live hii. Live hii. Unamuona mbwa kavaa viatu. Sasa ukiona mambo kama hayo unatakiwa ufanye kitu gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha, amesema mtu akiona vitu kama hivyo anatakiwa atamke maneno yafuatayo: a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Narejea tena, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Maana maneno haya ni kama ifuatavyo: najikinga kwa Mwenyezi Mungu, najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokana na najikinga pia vile vile na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu na adhabu yake, na najikinga na shari ya waja wake na kutokana na wasiwasi wa shetani katika usiku huu. Hiyo ndio tafsiri ya maneno haya. Kwa hiyo mtu yoyote akiona mambo kama hayo anatakiwa atamke dua hiyo, na wenye vitabu wanaandika, ukitamka maneno hayo hakuna baya lolote ambalo litakufika. Hicho ni kipengele cha 10 ambacho kimeeleza kwamba mtu anatakiwa atamke maneno gani wakati anaona usiku mambo kama hayo. Na ziko sura hizo, Ayatul Kursiyu anatakiwa awe anasoma soma, na mtu kabla hajalala kuna dua anatakiwa asome, asilale bila kutia udhu, anatakiwa atie udhu kwanza. Nyuradi zile za usiku anatakiwa azidumishe.
Basi insha Allah Allah atamjalia alale usingizi mzuri kabisa. Kipengele cha 11, kuna nyakati zikitokezea basi ujue kwamba hiyo ni ndoto ya kweli kabisa, sawa iwe ni ndoto mbaya au ni ndoto iliyokuwa njema. Lakini ukiona ndoto imekuja wakati huo, basi ujue kwamba hiyo ni ndoto ya kweli kabisa, na usije ukafanya masiara. Wakati gani? Wanasema waktu sahari. Waktu sahari, waktu sahari ni wakati upi? Waktu sahari ni wakati upi? Wanasema sudusul akhiri minal laili. Sudusul akhir minal laili ni ile sudusi ya mwisho ya usiku. Unaweza usinifahamu ukisema sudusi ya mwisho ni ipi? Ukitaka kuifahamu sudusi ya mwisho, ule usiku wako wote kuanzia magharibi mpaka alfajiri ugawe sehemu sita, ugawe vipande sita: kipande cha kwanza, kipande cha pili, kipande cha tatu, kipande cha nne, kipande cha tano, kipande cha sita. Utajua mwenyewe pa kugawa kama masaa mawili mawili, matatu matatu, lakini ule usiku wako wote ugawe sehemu sita. Kile kipande cha mwisho kile ndio kinachoitwa sudusul akhir, sudusi ya mwisho ya usiku. Ukiambiwa thuluthul laili, thuluthi ya usiku, maana yake usiku wako unaugawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kuanzia saa 1 mpaka saa 4, sehemu ya pili kuanzia saa 4 mpaka saa 8, sehemu ya tatu kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Kwa hiyo ukiambiwa thuluthu al-akhir, thuluthi ya mwisho, maana yake ni kile kipande cha mwisho katika vipande vitatu. Thuluthul awwal ni kile kipande cha kwanza katika vipande vitatu. Sasa ukiambiwa sudusul awwal, thuluthi ya kwanza, maana yake usiku wako ukishaugawa mara sita, ile sehemu yako ya mwanzo ile ndio inaitwa sudusul awwal. Na sudusul akhir, usiku wako umeshaugawa mara sita, kile kipande cha sita cha mwisho cha usiku ndio kinachoitwa as-sahari. Kipande hicho ndio kipande ambacho sisi tunatumia wakati wa kula daku. Wakati wa kula daku inakuwa ni kipande cha mwisho, ndio kinaitwa as-sahar. Muda huo ni muda ambao dua zinakubaliwa mara moja. Muda huo ndio muda ambao waja wema wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah anasema wakati kama huo, wakati wa daku huo, waja wema ndio wanakesha kumuomba istighfari Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana ukaitwa muda wa asahari, na ndio maana suhur, daku inaitwa suhur au sahur kwa sababu ya nyakati hizi. Kwa hiyo ndoto yoyote itakayotokea muda huo, basi hiyo ni ndoto iliyokuwa ya kweli, na mara nyingi inakuwa ni ndoto njema. Mara nyingi inakuwa ni ndoto njema, ndoto ya bishara, ndoto yenye kheri. Ukiota ndoto mbaya, basi ujue ndani yake kuna ukweli. Kwa hiyo kipengele cha 11 kinasema kwamba nyakati ambazo ndoto mara nyingi inakuwa ni za kweli ni nyakati ya ni sudusi ya mwisho ya usiku, na mara nyingi huwa mtu anaota ndoto za kheri, lakini ikitokezea umeota ndoto mbaya, basi tambua kwamba hiyo ni ndoto ya kweli na haina masahara ndani yake. Mtafute mtu akutafsirie, na kama unajua tafsiri yake, basi omba dua kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na kile ulichokiota ili kisikatokea katika maisha yako. Kipengele cha 12. Kipengele cha 12 ni haramu. Ni haramu mtu kusimulia ndoto fulani hali ya kuwa hajaota. Hakuna chochote alichokiota, lakini akasimama mbele ya watu, akaenda akamfuata mtu akamwambia, ah, bwana mimi nimeota niko peponi mimi, na hali ya kuwa hujaota. Ni haramun, haramun, haram. Na hili jambo hili mara nyingi linakuwa kwa wanawake sana, na mara nyingi wakati wa msiba. Kuna mtu wao amekufa, kuna mtu amekufa katika familia yao, ili kuwapoza jamaa wa maiti yule, mtu anaweza, mwanamke anaweza kazusha ndoto yoyote tu akasema, jamani, maiti huyu mimi nimeota, wamekuja malaika wamempokea, yani akatoa Ndoto ambayo inaashiria kwamba huyu mtu wenu aliyokufa ni mtu mwema na msio na wasiwasi wowote, na insha Allah atapokewa na mahurul aini peponi. Ndoto ambayo inamaanisha kitu kama hicho, kwa lengo la kuwapoza wale wafiwa au kwa lengo la kumsafisha yule maiti, kwa sababu sisi tuna tabia ya kuwatakasa sana maiti. Sio jambo baya, ni zuri, na hiyo ni maelekezo ya Bwana Mtume, udhkuru mahasina mautakum. Mtume anasema tajeni mambo mema ya maiti wenu, yaliyokuwa mabaya yaficheni. Ni maelekezo ya Mtume, lakini kuna watu wanazidisha. Mtu akishakuwa yuko hai atakuwa na mabaya, lakini akishakufa tu hana baya huyo. Ah, mashallah, maskini mtu alikuwa akishalewa hana ugomvi na mtu, anaenda kujitia jumbani kwake, ala hampigi mtu mwenyewe, akishapiga pombe zake hana ubaya mwenyewe hata akishalewa. Lakini si kashalewa huku tayari, kashalewa maskini huku. Unaona, maskini jamaa yule hana tabu yoyote, hivi na hivi na hivi, utasikia tu maneno kama hayo. Sijapata kuona kiumbe ambacho hakina makosa kama maiti. Yaani maiti usikie bwana, yule yule, yule kibaka bwana yule, yule mwizi kama yule, yule mwizi yule, watu wote mtaani wanamjua, afe leo. Basi utasikia tu, maskini mwenyewe yule mtu yule akiiba yule, anaweza akaiba mkungu wa ndizi alafu anaenda kula na familia yake mwenyewe, anakula na watoto wake riziki. Kwa kuwa ndo kula na familia yake ndo hakuna dhambi tena, ndo haisabiki kwa pale mwizi. Mbona mnatuletea maajabu? Basi hayo mambo yapo. Sasa kuna wengine wanafika mbali kweli kweli, wakajitia kuzusha vindoto vya uongo. Bwana, nimeota maskini, nimeota yule maiti bwana, yule mtu wetu yule ameingia peponi, au nimeota anacheka, anakufa huko anacheka. Alhamdulillah, husnul khatima hiyo. Jambo hili hasa wanawake wanayo sana mambo hayo. Haya bwana. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, yuhramu tahallum. Atahallum manake nini? Alhilmu ndoto. Atahallum manake kujiotesha. Manake mtu akasimulia kwamba nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi, kumbe hajaota. Inaharamishwa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad amesema, rehma na amani zimshukie juu yake, afral fira an yara ainahu an yuriya ainahu bima lam tara. Mtume anasema afral fira, katika uongo uliokuwa mkubwa, katika uongo uliokuwa mkubwa, an yuriya ainahu, mtu kulionesha jicho lake, ma lam tara, mambo ambayo jicho lile halijaona. Maana yake mtu akasema jicho langu hili limeota kwenye ndoto, nimefanya hivi, nimefanya hivi, hali ya kuwa lile jicho hata kuona halijaona. Huo ni katika uongo uliokuwa mkubwa zaidi. Wal hadithu yadullu ala tahrimi hadha al-amr, na hadithi hii inajulisha uharamu wa jambo hili, at-tahallum, yani mtu kujiotesha jambo ambalo hata hajaota. Na hapa ndo anaingia wale wanaosema, bwana mimi kila siku nikilala na kuota mie, kumbe hata hajaota, anadanganya tu. Hicho kipengele cha 12 ambacho kinasema kwamba uharamu wa mtu kudanganya katika ndoto. Alafu kipengele cha 13, kipengele cha 13 kinasema kama ifuatavyo: yoyote atakayemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, basi atambue kwamba hiyo ni ndoto ya kweli, na huyo aliyemuona ni mtume kweli. Huyo aliyemuona ni mtume kweli. Kwa hiyo ukimuota mtume, basi fahamu kwamba wewe ushamuota mtume kweli kabisa na sio uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake ambayo imepokelewa katika matamshi tofauti, man raani fil manami faqad raani haqqan, man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Katika riwaya nyingine ambayo ameisimulia al-Imam Ahmad imekuja kwa lafzi nyingine, imekuja man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatashabbahu bi.
Katika riwaya nyingine imekuja fa inna shaitana la yatasawwaru bi. Katika riwaya al-Imam al-Bukhari imekuja fa inna shaitana la yatamathalu fi surati. Katika riwaya al-Imam Ibn Hibbani imekuja man raani faqad raa al-haqqa fa inna ash-shaytana la yatashabbahu bi. Katika riwaya al-Imam Muslim na Abu Daudi imekuja man raani fil manami faqad raani wa sawfa yarani fil yaqdha fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Zimekuja matamshi tofauti. Kiufupi, katika matamshi haya yanaonesha wazi kwamba yoyote atakayemuona mtume basi amemuona ukweli kabisa na sio uongo, kwa sababu mtume anasema man raani fil manam, yoyote atakayeniona mimi katika ndoto faqad raani, basi ashaniona. Atakayeniona mimi katika ndoto basi ashaniona. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwani shetani hawezi akajifananiza na mimi. Shetani hawezi akajifananiza na mimi. Katika riwaya nyingine la yatashabbahu bi, neno la yatashabbahu bi ndio hiyo la yatamathalu bi, hafanani na mimi. Na katika riwaya nyingine la yatasawwaru bi, shetani hawezi akavaa sura yangu mimi, yani hawezi akavaa sura yangu mimi. Na katika riwaya nyingine marraani fil manami faqad raani faqad raa alhaqa, mwenye kuniona mimi katika ndoto basi ameona ukweli, manake ndio mimi huyo huyo, ndio mimi yule yule. Na katika riwaya nyingine imekuja marraani fil manami fasayarani fil yaqdha, mwenye kuniona mimi katika ndoto atakuja kuniona mimi live wakati haipo kwenye ndoto. Sasa hapo sikiliza kwa makini hapo, mwenye kuniona mimi katika ndoto atakuja kuniona mimi live wakati ambapo haiko kwenye ndoto. Sasa katika hadithi hii kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaona kwamba maneno yanafanana, lakini kufanana kwa maneno maana yake maneno yanatofautiana, lakini kutofautiana kwa maneno haya hadithi ya Mtume maana yake ni moja. Kama mfano, man raani fil manami faqad raani, imekuja faqad raani, atakiona mimi kwenye ndoto basi kashaniona. Lakini katika riwaya nyingine faqad raa alhaqa, maana yake ameona ukweli, maana yake alichokiona ndio mimi. Kwa faqad raani faqad raa alhaqa, na maana ni moja hiyo hiyo, maana yake atakayeona mimi katika ndoto maana yake ndo kashaniona tayari. Lakini alipomtaja shetani akataja matamshi ya aina tofauti, akasema fa inna shaitana, kwani shetani la yatamathalu bi, akataja tena la yatashabbahu bi, akataja tena la yatasawwaru bi, la yatamathalu bi, la yatashabbahu bi, la yatasawwaru bi. Maana yake yote ni moja, maana yake shetani hajifananishi na mimi. Haya maneno matatu hayo yote maana yake ni moja, shetani hajifananishi na mimi. Kwa hiyo maneno yote haya, hadithi zote hizi, matamshi yote haya tuliyoyataja, inakuja maana yake moja tu, na maana yenyewe ni kwamba yoyote atakayeniona mimi katika ndoto basi ameniona mimi, kwani shetani hajifananishi na mimi. Lakini kuna mushkila hapo. Mushkila unakuja upi? Unakuja wapi? Kwamba kuna maneno hayo ya Bwana Mtume, na katika riwaya ya Imam Muslim na Abi Daudi katika sunani yake yanasema kwamba atakayeniona mimi kwenye ndoto fasayarani fil yaqadha, atakuja kuniona mimi live. Kwa maana kwamba Sheikh Alfani, Allah akujalie umuone Mtume. Kama ushai kumuona Mtume, mashallahu alaika, na kama hujawahi umuone Mtume au umuone tena kwa mara ya pili, ukimuona Mtume katika ndoto, ina maana wewe utakuja kumuona Mtume katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo unatoka msikitini unamuona Mtume huyo hapo, naye anatoka msikitini tayari. Ndio maana yake hiyo. Sasa hapa ndo kuna mushkili huo. Mushkili gani? Haya maneno ya Mtume maana yake nini? Maana Mtume kasema, na ni hadithi sahihi kabisa, haina mushkil, wamepokea wanazuoni wakubwa al-Imam Muslim, Bukhari. Mtume anasema Atakayeniona mimi katika ndoto atakuja niona mimi katika mazingira ya kawaida live. Sasa hapa wanazuoni wakataja tafsiri mbili, wakenda na wakapita mipito miwili. Hii kumuona mtume katika mazingira ya kawaida, kumuona mtume live akiwa yuko macho ni vipi? Wakasema tafsiri ya kwanza maana yake man raani fil manami, atakayeniona mimi katika ndoto, fasayarani fil yaqdha, atakuja niona mimi wakati yuko macho. Maana yake wakati yuko macho, wakati atatafsiriwa ndoto ile, ataambiwa na maulama kwamba huyo uliomuona mtume ni mtume mwenyewe, si mwingine. Akishaambiwa vile, itakuwa amehakikisha kwamba yule aliyomuona ni mtume. Kwa hiyo itakuwa maana raani hii ya pili, faqad raani fasayarani fil yaqdha, maana yake sio ataniona mimi wakati yuko katika mazingira yake ya kawaida, maana yake atahakikisha kwamba kaniona mimi wakati yupo katika mazingira yake ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake. Maana yake ukimwona mtume katika ndoto, halafu ukikutana na mwanazuoni akikwambia kwamba huyo ni mwana mtume, ni bwana mtume mwenyewe kabisa, akikupa tafsiri yake, maana yake utapata uhakika. Maana yake kumuona kwa mara ya pili, maana yake ni kumuona kwa uhakika, ule uhakika wa imani yako ule ndio kumuona huko, sio kwamba utamuona kwa macho mtume yule pale. Maana yake ukipata uhakika sasa kwamba yule ni mtume sasa yule, sasa hapo maana yake ndio kama ushamuona tayari. Na tafsiri ya pili inasema kwamba man raani fil manami, yoyote atakayemuona mtume katika ndoto, basi atamuona katika mazingira ya kawaida, maana yake atakuja kumuona siku ya kiyama peponi. Kwamba ukimuona bwana mtume katika ndoto, fasawfa yarani fil yaqadha, bwana mtume atakuja kumuona tena katika wakati wa yaqadha, wakati uko macho. Maana yake anakusudia hapa, inakusudiwa siku ya kiyama. Allah tujalie tuonane na bwana mtume katika pepo yake. Kwa hiyo utakuja kumuona mtume siku ya kiyama peponi, utakuja kumuona huko. Kwa hiyo akatafsiri hivyo. Kwa hiyo zote tafsiri mbili zina dalili yake na zina hoja yake na zina nguvu. Halafu pia vile vile katika hadithi hii tunajifunza kwamba sheitani hawezi akajifananiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo tunarudi kule katika ile pointi yetu tuliposema kwamba hawa manabii wamekingwa, kwamba shetani hana uwezo wa kumtawala nabii kwa njia yoyote ile, yaani mpaka ile ndoto hajapewa nafasi shetani, kwamba labda shetani ibilisi lije amevaa kanzu nyeupe na nywele zinang'ara nyeusi sana, halafu kwambia mimi mtume. Ibilisi hana uwezo huo. Atakaye kujia akikwambia mimi mtume, basi ndio mtume mwenyewe huyo, ndio mtume mwenyewe. Na kipengele hichi kina masala mingi. Hapo kuna visa vya waja wema tofauti ambao waliwahi kuona manabii mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viko visa tele. Kwa hiyo nimevikensel, nimeviacha kwa sababu ya muda, kusave muda. Hicho ni kipengele cha 13 ambacho kinazungumza kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha 14. Kipengele cha 14 kinasema, qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema mwanazuoni mmoja ambaye anaitwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari fi Sharhi Sahihi al-Bukhari. Hapo utakapomuona mtume, maana yake ikiwa upo uwezekano wa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana upo uwezekano wa kumuona Nabii Adam, Nabii Idrisa, Nabii Nuhu, Nabii Hudi, Nabii Saleh, Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, Nabii Ishaqa, Nabii Yaqub, Nabii Yusuf, Nabii Musa, Nabii Harun, Nabii Suleiman, Nabii Daudi, Nabii Shuaibi, Nabii Luti, Nabii Dhulkifli, Nabii Zakaria, Nabii Ilyasa, Nabii Yahya, Nabii Isa, Nabii Yunus, Nabii Daud, Nabii Ayub, Nabii Harun, Nabii Muhammad. Wote uwezekano hao upo wa kuwaona. Yake ikiwa utaweza kumuona mtume, basi upo uwezekano wa kuona manabii wote hao. Lakini sasa ukimuona nabii kuna namna mbili. Unaweza ukamuona nabii amekuja katika uso wa bashasha, amekuchangamkia, anakufurahikia, amekuchangamkia. Lakini saa nyingine unaweza ukamuona nabii Lakini nabii yule ukaona amekunja uso fulani hivi, kama amekuchukia hivi, amekukunjia uso. Hizo hali pia zinawatokea watu. Unaweza ukamwota nabii fulani halafu akakukunjia uso hivi. Hizo hali mbili pia zinatokea. Sasa wanazuoni kuelekeza, ukiona hali hii na hii inakuwaje? Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, anasema ukimuona nabii umemuota alafu amekuchangamkia, ametabasam katika hali yake, basi ujue kwamba hiyo ni dalili kwamba wewe ni mja mwema na kuna mambo mema unayafanya unapaswa kuyaendeleza. Lakini ukija ukamwota nabii amekukasirikia hivi, amekuchunia, amekukunjia uso, kwanza ufahamu kwamba hiyo ni dalili nzuri kwako kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia kheri, isipokuwa kuna vikasoro kasoro unavyo unatakiwa ujirekebishe. Kuna madhambi unayo unatakiwa uachane nayo. Kwanza hii kuota umemwota mtume tu peke yake ni kheri kubwa na ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na kwamba wewe ni mja mwema na Mwenyezi Mungu anakutakia kheri. Sasa ukiota nabii amekutabasamu, ametabasamu, amekufurahikia, amekuchangamkia, basi ni dalili kwamba wewe ni unatenda mema, unakathirisha mema, endelea na kazi yako. Lakini kama nabii amekukunjia uso hivi, basi ni dalili kwamba kuna kasoro fulani katika dini yako unayo, unatakiwa ujitathmini mwenyewe, ujichunguze ili upate ujirekebishe, uelekee katika mstari uliokuwa sawa. Na kuota hivyo ni dalili kwamba wewe unatakiwa kheri, kwa sababu mtu ambaye ni miasi, mkorofi, anatenda maasi, anamwabudu, anamwasi Mwenyezi Mungu na hatakiwi mema katika maisha yake, basi hawezi kumuota nabii. Makafiri hawezi kumuota nabii. Kwa hiyo wewe ukiota nabii basi ujue ni kheri kwako. Sasa angalia wewe nabii amekuja katika hali gani? Katika hali ya kufurahi au katika hali ya kuhuzunika? Kwa hiyo hicho pia kinazungumzwa katika masala ya ndoto. Kipengele cha 16. Kipengele cha 16. Ndoto zimegawika sehemu mbili. Ndoto zimegawika sehemu mbili. Kuna ndoto, kipengele cha kwanza ni dhahira. Dhahira ni ndoto ambayo iko wazi kabisa, maana yake hata kama hujasoma hiyo, kila mtu anaifahamu, haihitaji hata tafsiri. Hata kama huna elimu, wewe ukiota tu ushafahamu kwamba hapa kinakusudiwa kitu fulani. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo inaitwa dhahira. Na aina ya pili ni batina, ndoto ambayo inaitwa ru'ya batina. Na ndoto hiyo la ya'lamu tafsiraha illa aljahabidha au ashabu ru'a, hakuna anayeweza kufahamu tafsiri yake isipokuwa watu ambao wamepewa vipaji vya kutafsiri ndoto. Hiyo ndio inaitwa batina. Tujaribu kutoa mifano. Ndoto ambazo ziko wazi kabisa ni kama Bwana Mtume alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, laqad sadaqa Allahu nabiyahu ar-ru'ya bilhaqqi latadkhulunna al-masjida al-harami insha Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kweli ile ndoto ambayo amemuotesha mtume wake kwamba utaingia katika msikiti wa Makka ukiwa na amani. Yaani Bwana Mtume kalala, ameota, ameingia katika msikiti wa Makka. Kwa ndoto hii haihitaji tafsiri. Ukasema hii nimeota nimeingia Makka mimi baada ya kufukuzwa muda mrefu mie. Sasa ndoto hii maana yake nini? Ndoto hii maana yake nitapata mke mwema. Mke mwema vipi? Na wakati wewe umeota umeingia katika msikiti wa Maka, maana yake ndoto ile ndio iko vile vile kama ulivyoota ndio itakapotokea. Umeota umeingia msikiti wa Maka, utakuja kuingia msikiti wa Maka. Na Bwana Mtume kweli akaingia msikiti wa Maka. Kwa hiyo ni ndoto ambayo iko wazi kabisa, wadhihun kawuduhi shamsi fi rabi'ati nahari, iko wazi kama jua linapokuwa katikati ya mchana. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kama ndoto ya Ibrahimu alayhi salam kuambiwa kumchinja mwanawe. Ibrahimu kaoteshwa anamchinja mwanawe. Kwa hiyo ni amri kuambiwa kwamba wewe unatakiwa umchinje mwanawe, na akamwita akaambia, mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeoteshwa katika ndoto kwamba mimi ninakuchinja. Wa ru'al anbiya'u wahyun min Allah, na ndoto za manabii ni wahyi kutoka kwake. Fandhur madha tara, tazama mwenyewe rai yako, unaonaje? Je, nikuchinje au nisikuchinje? Ismaili akasema chinja, na wala hamna kurudi nyuma tena. Baba, hicho kisu ambacho utanchinja hicho kitie makali vizuri, tena sio ukanchinja nyumbani mama ukaja ukampata moyo wa huruma. Tuenzetu porini mbali huko asikioni mtu.
Ismaili ile anachinjwa tu basi akaletwa kondoo, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamtoa fidia Ismaili kwa kondoo ambaye ni mtukufu. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo kaiota Ibrahim, ambayo tunasema ni dhahira, ndoto ambayo iko wazi kabisa. Na mfano wa ndoto ambazo ni batina ni ndoto ambazo zinahitaji tafsiri. Imam Malik ni imamu wa pili katika maimamu wanne wale. Imamu wa kwanza Imam Abu Hanifa, wa pili Imam Maliki, wa tatu Imam Shafi, wa nne Imam Ahmad ibn Hanbali. Al-Imamu Malik, al-Imamu Dari al-Hijra, ameota siku moja, ameota malakul mauti Izraili, malaika mtoa roho, amekuja kumtembelea. Na ni kawaida kwamba Izraili kuwatembelea waja wema inakuwa ni kawaida tu, yaani Izraili kuwatembelea waja wema inakuwa ni kawaida. Sasa siku hiyo Imam Malik katembelewa na Izraili, akaona hii ndio fursa pekee nipatilize. Imam Malik akamuuliza Izraili, we Izraili, we kazi yako ni kutoa roho wewe, hebu niambie mimi Malik nimebakisha muda gani wa kukaa katika ulimwengu? Izraili yule akamuonesha mkono ambao unaashiria tano, akamuonesha hivi kiganja cha mkono wake. Ambia Izraili, hebu niambie nimebakisha muda gani? Halafu baadaye huyo akayayuka. Imam Malik akapata muhaho, akachanganyikiwa, akasema hii tano ambayo mmeoneshwa, je, ni miaka mitano au miezi mitano au wiki tano au ni masiku matano au ni masaa matano au ni dakika tano? Ni zipi? Mbona mmechanganyikiwa? Isijekuwa dakika tano hapa, baada ya muda mchache jamaa anakuja kuchukua mzigo wake. Jamaa alitoka kitandani mbio, hakuendelea tena usingizi wake. Akamfuata bwana mmoja ambaye ni hodari sana wa kutafsiri ndoto. Nani ataniambia mtu gani huyo? Ehe. Mtu gani? Nani atamkumbusha? Nakusaidieni, nimemtaja jamaa huko nyuma, nikasema huyu huyu nitakuja kumtaja mbele, kuna kisa chake huyu nitakuja kumtaja. Anaitwa nani huyo? Kama mnakumbuka? Ibn Sirin. Ahsante ya rajul, shukran, barakallahu fik, jamil jidda, mumtaz. Ibn Sirin, yule jamaa Ibn Sirin, nyuma tumemtaja katika kesi ipi? Tumemtaja vipi Ibn Sirin? Tumetaja kitu gani mpaka tukamtaja yeye? Nani atatukumbusha? Tumemtaja Ibn Sirin kipengele kipi tumemtaja mpaka tukamtaja huyu jamaa? Ehe. Ibn Sirin hamkumbuki? Ehe.
Yeye ni mtu mwema ambaye ana tafsiri.
Asante sana. Ahsanta, ahsanta, la ahsanta wahida, ahsanta, ahsanta, bal ahsanta ihsanan. Kwa hiyo tumemtaja Ibn Sirin tulipotaja kipengele cha nyuma, nikasema kwamba baada ya maswahaba katika watu ambao wamepewa ilmu ya ndoto kutafsiri ni huyu Ibn Sirin. Nikataka nitaje kisa hichi hapa, hicho kisa cha Imam Malik, lakini nikasema nisifanye haraka, hichi kisa kiko mbele, nitakuja kukitaja. Sasa ndio nakitaja hicho kisa, ndio nikakwambieni Imam Malik akamfuata mtu, ni mtu gani? Ndio nakukumbusheni. Je, akili ziko hadhir? Lakini mashallah inavyoonekana mnafuatilia vizuri sana. Sasa akamfuata huyu jamaa Ibn Sirin, mwanazuoni mkubwa. Imam Malik akasema, ewe Ibn Sirin, umepewa kipaji cha kutafsiri ndoto. Sasa nimemuota malakul mauti, nikamuuliza hili swali kwamba nimebakisha miaka mingapi au siku ngapi za kukaa duniani. Akanionyeshea ishara ya mkono wake, maana yake kitu kitano, vitu vitano, lakini mimi sijui kitu gani. Ibn Sirin akacheka. Malik ambia nataka niambie mbio mbio nitafsirie, sijakuwa nitakufa sasa hivi mie. Punguza jazba kwanza, punguza pressure. Akamwambia huo mkono ambao unaashiria vitu vitano, la sanawat, sio miaka mitano, wala shuhura, wala si miezi mitano, wala usbua, wala sio wiki tano, wala ayama, wala sio siku tano, wala saat, wala sio masaa matano, wala duqaiqatin, wala sio dakika tano, wala thawani, wala sio sekunde tano. Imam Malik sasa atakuwa nini?
Katika hivyo akamwambia hayo masala ya ndoto hayo yana siri zake. Sasa mtu anaweza akaoneshewa tano tu akaanza kusema labda itakuwa ni miaka 5, kumbe kuna kitu kingine kimekusudiwa kabisa. Akaambiwa mambo matano hayo yanapatikana katika mwisho wa sura tu, sura gani? Al-Maida, Al-An'am. Kuna sura mwisho yanapatikana hayo mambo matano. Mwisho wa aya Allah anasema innahu indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha tafqidu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mambo matano hayo alivyokuonesha kwamba ni mambo matano, manake anakusudia kitu fulani. Anakusudia kitu gani? Anakusudia kwamba ewe Maliki, hakika muda wa mtu kufika mauti yake ni jambo ambalo linaingia katika mambo matano ambayo hayajui uhakika wake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaniuliza utakufa lini? Jambo hilo ni katika mambo matano ambayo mambo hayo hakuna mtu yoyote ambaye anajua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na mambo matano hayo ndio aliyokuashiria kwamba hayo ni katika mambo matano ambayo hayajulikani. Mimi malaika mauti ninatoa roho, lakini sijui wewe utakufa lini, wala sijui wewe Jibrili atakufa lini, wala sijui mimi mwenyewe ninayetoa roho sijui nitakufa lini. Sijijui. Mimi natoa za watu tu, kazi yangu kutoa za watu tu, yangu mimi sijui itakuwa lini. Hii Imam Malik akashangaa hivyo, mpaka wewe hujijui? Ndio. Akasema hayo mambo matano rejea katika hiyo sura utayapata. Wallahu indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndo anajua kiyama kitakuwa lini. Kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa kama inavyosimuliwa, lakini Ijumaa ya mwaka gani, ya mwezi gani, ya tarehe ngapi, hakuna anayejua. Ndio kuna utani mara nyingi wanakuwa wanafanya vijana, wanaambia wewe bado tu huowi, mimi nitaoa lini? Lini? Ijumaa ya mwisho. Ijumaa ya mwisho ya tarehe ngapi? Ya tarehe isiyojulikana. Ijumaa ya mwisho lakini tarehe haijulikani. Wanakuwa wanasema hivyo vijana, ndio utani huo. Ijumaa ya mwisho lakini tarehe haijulikani na mwaka haujulikani. Sasa watu wasema mwaka gani huo? Tarehe gani hiyo? Hata ukiambiwa mwaka kesho, yani mwaka unaokuja, haya mwaka unaokuja Ijumaa ya mwisho. Ijumaa za mwisho ziko nyingi. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Haijulikani. Sasa tunaambiwa tu kiyama ni Ijumaa. Haya, Ijumaa ya mwisho tarehe gani? Kiyama haijulikani tarehe gani. Kwa hiyo yeye peke yake Allah ndo anajua kiyama kitakuwa lini, tarehe ngapi. Wa yunazzilu al-ghais, Allah ndo anajua mambo ya kuteremka mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah anajua kilichokuwemo katika tumbo, ni mwanamke au mwanamume. Lakini hapo unaweza ukasema madaktari wameendelea sasa hivi bwana, wanajua kwamba mtoto ambaye yuko tumboni ni mwanamke au mwanamume, wakipima tu kwa vipimo vyao wanajua. Hapo Qur'ani imetaja lugha nzito, yani kuna ufundi mkubwa Allah akatumia. Allah anasema wa ya'lamu ma, hakusema wa ya'lamu man. Laita ingesema wa ya'lamu man fil arham, maana yake ingesema tayari madaktari nao pia wanajua. Lakini ma inatumika katika lugha ya Kiarabu li ghairi aqil, kwa kile ambacho hakina akili, kile ambacho bado hakina roho, kisichokuwa na roho kinatumiwa ma. Sasa madaktari wanamjua kwamba huyu atakuwa ni mwanamume au mwanamke baada ya kupuliziwa roho, kama baada ya miezi mitatu au minne. Ikishapulizwa roho tu basi, ikishapulizwa tu ile roho basi, daktari atafahamu kwamba huyu mwanamume mwanamke, wanaelewa, sio wamesoma bwana. Lakini hiyo elimu wamefundishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, hawakusoma kwa ujanja wao. Mwenyezi Mungu ndo alowafundisha hivyo. Mwenyezi Mungu ndo alowafundisha, alafu leo ana kiburi. Hiyo Qur'ani yenyewe haina lolote. Sasa hivi sisi tushakuwa mabingwa, tunajua kama ni mwanamume mwanamke. Sasa unajua hiyo elimu kafundisha nani? Elimu mwenyewe kafundisha Mwenyezi Mungu, alafu unatakabari leo, huna haya. Sasa fahamu kwamba Allah hajakusudia vile ulivyomaanisha wewe. Allah amekusudia mbali zaidi. Amekusudia manake kitu ambacho bado hakijapulizwa roho, anakusudia ndio kwanza manii pale anatungwa. Sasa katika hali kama ile, je, unaweza ukajua kwamba huyu mwanamke mwanamume? Huwezi kujua. Ma li ghairi aqil, li ghairi lugha, haina akili. Manii hana akili. Sasa wewe unaweza ukajua pale katika hali kama ile kwamba atakuwa mwanamume au mwanamke? Kuwa na adabu basi na maneno ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wengine wanapewa elimu kidogo tu, ujuzi kidogo tu, wanaanza kutakabbar na Qur'ani. Hichi kitabu hichi.
Kioneni hivi hivi kitabu, lakini ni kitabu kizito, kitabu kizito. Sasa itabaki tu arafaha man arafaha wa jahilaha man jahila. Wanaojua ndo wanajua, wasiojua tena watasema bwana, maneno gani haya, maneno gani? Lakini ndani yake kuna siri nyingi sana zinapatikana, siri nyingi sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua kile kilichokuwemo katika tumbo la mzazi. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu madha taksibu ghada, anajua kesho utakula kitu gani, utakula kitu gani katika futari yako ya kesho, utakula vipopoo au kaimati au vitumbwija, Allah ndo anayejua. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu ambaye anajua atakufa katika ardhi ipi. Katika kisa cha Nabii Suleiman kuna habari nzuri sana, mfalme wake, yani waziri wa Suleimani, ardhi ipi utakufa hujui. Hayo ni mambo ambayo anajua Mwenyezi Mungu. Imamu Ibn Sirin akamwambia kwamba tafsiri ya mambo matano ni mambo matano ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa ndoto ambayo ni batina, inahitaji ufafanuzi na uchambuzi. Kwa ndoto tumesema ziko mbili, kuna ndoto ya dhahira ambayo kila mtu anafahamu, halafu kuna ndoto nyingine ambayo ni batina ambayo inahitaji tafsiri na tafsiri yake kwa wale ambao wana elimu ya ndoto. Alafu kipengele cha 17, kipengele cha 17 unaweza ukatafsiriwa ndoto. Kuna watu wanaweza kutafsiriwa ndoto kwamba bwana, wewe kwa mujibu wa ndoto yako wewe utatajirika, au kuna siku utakuja kuokota pesa nyingi sana. Halafu yule mtu akataka ndoto yake itimie, siku ya pili yake tu itimie ndoto yake. Akasema bwana, umemtafsiria ndoto, lakini naona kila siku zikenda sijaokota hizo pesa. Yaani kuna watu wanataka mambo yao yawe haraka haraka. Hapana, unaweza ukatafsiriwa ndoto, ile ndoto ikachukua muda mrefu, halafu ukaja ukamlaumu aliyekutafsiria, kwamba bwana wewe muongo, huna lolote, lakini ukaja ukapata mafanikio mbele huko. Unapaa bwana, mimi nimeota hivi na hivi na hivi. Wewe utaenda kuhiji. Wewe utaenda kuhiji ndio eh. Unakuja kusikia tu alhajju, matangazo alhajju mabrur, alhajju mabrur, alhajju mabrur. Unaona wewe kile ukijiangalia mfukoni huna hata shilingi. Sasa ile ndoto yangu vipi? Sio lazima kwamba ndio mwaka huo huo po. Miaka iko mbele, unaweza kwenda katika miaka inayokuja inakwenda mbele. Unaweza ukahiji mbele huko. Ndio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoto inaweza ikachukua muda mrefu sana. Tunajuaje katika hili? Angalia katika kesi ya Nabii Yusuf alayhi salam. Wanazuoni wanasema ndoto aliyoota Yusufu imekuja kutokea baada ya miaka 40 kupita. Wewe angalia miaka 40. Miaka 40. Yusufu ana miaka 10, 9, mtoto mdogo. Inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota nyota 11 zinanisujudia na nini na nini na nini. Lile tukio la kusujudiwa limekuja kutokea baada ya miaka 40. Na kuna wanazuoni wakasema kwamba ndoto inaweza ikarefuka zaidi ya hapo, kwa sababu kuna bwana mtume siku moja aliota ndoto. Aliota ndoto kwamba amekuja mbwa, yule mbwa Abqa. Abqa maana yake ni mbwa ambaye ana rangi nyekundu inachanganyika na weusi kidogo, ndo Abqa. Yule mbwa akawa anaramba damu ya Mtume Muhammad, anaramba damu ya Mtume. Mtume akatafsiri ndoto ile, au ndoto ile ikatafsiriwa kwamba mjukuu wake atakuja kuuliwa kwa kudhulumiwa. Wakati ndoto hiyo imetokea, tukio likaja likatokea baada ya miaka 50 mbele, mjukuu wake Al-Hussein akaja akauliwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Shammar, akaja akauliwa Husaini kwa ndoto ambayo imetafsiriwa, lakini muda wake umepita miaka 50. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo kipengele cha 17 kinasema kwamba usije ukaona kwamba ndoto iliyotafsiriwa imechelewa, ukaja ukaona kwamba hakuna lolote litakalokuwa. Ni masala ya ndoto tu, vumilia, kheri kama itakupata basi itakupata tu basi. Kipengele cha 18 katika vipengele vyetu ni kwamba ndoto ya kweli anaota mja mwema katika manabii, mpaka makafiri pia wanaota. Sasa hicho ndio kipengele kile nilichokisema kwamba makafiri wanaota vipi ndoto za kweli. Mifano ipo chungu mzima. Firauni wa Misri ameota nyumba za watu wake wa Kipti zinaungua, lakini nyumba za Bani Israeli haziungui, yani moto unaruka nyumba za Bani Israeli alafu unaunguza nyumba zao. Alipotafsiriwa ndoto Akaambiwa atakuja mtoto atakuja kupindua ufalme wako. Mtoto huyo anatoka katika kabila la taifa la Banu Israili. Na kweli ikawa hivyo, Musa akazaliwa akapindua ufalme wa Firauni, na ikawa kama ilivyokuwa ndoto yake. Na hii ndoto basi ukiangalia kama utapiga mahesabu ni miaka mingi imepita. Maana yake wakati Firauni anaota ndoto mpaka kuzaliwa kwa Nabii Musa ni miaka mingi sana imepita. Halafu kuzaliwa kwa Nabii Musa mpaka Musa anapindua ufalme wa Firauni ni miaka mingi sana mingine imepita. Kwa hiyo ukipiga hesabu utakuta miaka 60 mpaka 70 hapo ndani yake imepita. Muda mrefu sana. Mfalme wa Misri ameota ndoto, nimeota ng'ombe saba, ambao ndoto zetu zimezalishwa na aya hizo za ndoto ya mfalme wa Misri. Ng'ombe saba walionona, ng'ombe saba amekonda. Wakati ule alikuwa ni kafiri, lakini kaota ndoto na ndoto ilikuwa ni ya kweli. Wale watu wawili walikuwa jela wale wameota ndoto, mimi mikate, mimi juisi na nini na nini na nini, haya utatoka jela wewe utauawa. Na ndoto ikatokeza kama ilivyokuwa, ni ndoto ya kweli na ni makafiri. Ami yake Mtume, shangazi yake Mtume, Bibi Atika. Bibi Atika katika mwaka wa pili Hijiria anawaambia Makureishi kwamba jamani, mimi nimeota baada ya siku tatu hapa Maka kutaingia hatari. Tahamaki, baada ya siku tatu anakuja mjumbe kutoka kwa Abu Sufiani, Dhamdham ibn al-Harith, anasema allatima allatima, jamani, msafara wenu Muhammad kashauvamia, tokeni mwende mkahame msafara wenu, na mkifanya masiara mtakuja kuuawa. Hatari iliyotabiriwa ikatokezea kweli, makafiri wakaja kauliwa wingi katika vita vya Badri. Na alikuwa kafiri shangazi yake Mtume Atika binti Abdul Muttalib ameota ndoto ya kweli na ni kafiri. Kwa hiyo ukisoma katika historia utakuta ndoto za watu wengi sana zimekuwa ni ndoto za kweli, na ukiangalia ni makafiri. Wala tatahaddath an salihin, na wala usije ukazungumza kuhusu waja wema, ni maarufu, haina haja hata kueleza. Waja wema wanaota ndoto za kweli na za haki. Ndoto zina maelezo mengi sana, naona muda unazidi kuyoyoma, lakini nimalizie katika dakika tatu kwa kisa kizuri sana kiliwahi kutokea kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, ili nifunge mada ya ndoto. Kipengele hichi kinasema kwamba ukiota ndoto njema ni dalili kwamba wewe ni mja mwema na ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Sikilizeni hiyo ndoto ambayo iliwahi kutokea katika maisha ya Umar katika ukhalifa wake. Umar, Ali ibn Abi Talib aliota. Wakati Ali anaota ndoto hii ilikuwa ni utawala wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Bwana Mtume ametawala, baada ya kutawala akaja Abu Bakari, baada ya Abu Bakari akaja Umar. Sasa Ali wakati anaota ndoto hii ilikuwa ni utawala wa Umar ibn al-Khattab. Na kipindi kile anayetawala ndo anakuwa imamu wa msikiti, yeye ndo anaswalisha, yeye ndo anayetoa khutba na yeye ndo kila kitu. Ndo anayetawala Amirul Mu'minin, yeye ndo anakuwa ni imamu wa msikiti. Ali anaota salatul fajri. Salatul fajri anayeswalisha ni Umar ibn al-Khattab. Baada ya kuswalisha ashatoa salamu, kashaomba dua, akaja bibi mmoja na sahani ambayo ina tende, akamwita kiongozi wa waumini, ya Amira al-Mu'minin, hadhihi hadiyatun uhudika laka uhudika iyaka, hii ni zawadi nakupa wewe kiongozi wa waumini. Umar akachukua ile tende, sahani ya tende. Ali anasimulia ndoto yake hiyo, anasimulia Ali anasema Umar akala koko katika sahani ile ya tende, halafu baadaye akawapa maswahaba wote waliohudhuria msikitini. E bwana we, tende zilikuwa tamu hizo, tende zilikuwa tamu. Ali anasema katika maisha yangu sijapata kula tende zilizokuwa tamu kama hizo. Samanini kidogo, huyu ambaye Ali anamuota kaswalisha sio Omari, alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio Omar, alikuwa ni Mtume, kwa sababu Omar ndio utawala wake, lakini aliyemuota Ali ni Mtume, kwamba Mtume baada ya kumaliza kuswalisha akaitwa na mwanamke yule akapewa sahani ya tende, ni sadaka, ni zawadi. Mtume baada kumaliza kula kidogo kwa mbili tatu, alikuwa si mchoyo, akawapa maswahaba zake. Alikuwa ni Mtume, tunafahamiana. Sasa Ali kwa utamu wa tende zile, maana Ali ni mtu ambaye amekulia katika mazingira ya Maka, mazingira ya mitende, yani yeye tende ni chakula chake asubuhi, mchana, jioni, asubuhi. Sasa mtu ambaye ashalizoea lile tunda Akija akakwambia bwana, nimekula tende nzuri, basi amini hivyo, amini hivyo. Mtu ambaye kakaa katika mazingira ya minazi midafu, kashakomaa katika akikwambia bwana, mnazi huu madafu yake mazuri sana, basi elewa hivyo. Lakini akija mtoto wa mjini anakwambia nimekula embe tamu, usimwamini, pengine ile embe kali kweli kweli, ulafi wake tu kwamba zile embe hazipati kila siku ndo anaona tamu. Lakini mtu aliyekaa shamba, mtoto aliyekaa shamba kwamba bwana, hizi embe tamu, basi jua hizo embe tamu. Sasa Ali amekulia katika mazingira ya mitende, anasema bwana, hiyo tende ilikuwa tamu kweli kweli. Utamu wa tende ile amekula, akajiramba na vidole, akajiramba na vidole, halafu akamwambia Mtume, zidni ya Rasulallah, nizidishie ewe Mtume, nizidishie. Mtume akachukua tende ile akataka kumtilia katika mdomo, tena anamlisha, ni mwanawe, ni ndugu yake Mtume, kamlea, anamlisha, akamtilia katika mdomo wake, ile anataka kuingiza tu, Ali hapo akashtuka, akashtuka, ile anashtuka tu, kwa nini mimi sijawahi kuila ile tende ambayo kazidishia Mtume? Ndo yale maana saa nyingine inakuwa inakera kweli kweli. Unaota wewe unakula kuku, manofu ya kuku, yani ile unatia mdomoni tu basi unashtuka hivi, huwai atakula. Inakuwa inaumiza ile. Au saa nyingine unakula mkate wa mayai au keki, tamaki godoro lote ushalitafuna lote. Wengine wanaota wanacheza mpira, wanapiga kichwa tu. Kama umelala na jirani yako umempiga heda moja tu, kichwa kimoja tu, ushaniumiza. Basi bwana, tumalizie kisa. Ali akamwambia Mtume, zidni, nizidishie. Mtume anachukua tenda anataka kumwekea mdomo katika mdomo wake, akashtuka. Sasa sikiliza maajabu, sikiliza maajabu. Ali anasema wakati nishashtuka, ule utamu bado ninauhisi katika mdomo wangu, nikawa ninajirambaramba. Nishashtuka, sio ndoto tena hiyo, hiyo ni live kabisa, niko macho, bado ule utamu ninauhisi katika mdomo wangu, nikawa ninajiramba hivi. Nikasema basi ni ndoto tu. Nikajiandaa kwa ajili ya kuswali alfajiri, nikielekea msikitini. Omar akawa anatuswalisha, ndio kiongozi wakati huo. Baada ya kumaliza kuswali akaja mwanamke. Sasa yale mambo ambayo nimeona kwenye ndoto ndio anatokea live sasa. Akaja mwanamke akampa Omar sahani ya tende ile, Omar naye akala, akawapa Waislamu katika msikiti wote, halafu akampa na Ali. Utamu ule ule ambao Ali ameuhisi katika ndoto yake ndio ameuhisi pale wakati uko live. Sasa anahisi, manake anaila ile tende, huku katika kichwa chake kuna mambo yanamzunguka, hajui nini kinaendelea. Anasema jamani, hivi kuna kitu gani ambacho mimi ninakihisi? Yani yale niliyoyaona kwenye ndoto leo ndo anatokea live hivi. Anakaa hajasema chochote, anaangalia mchezo unavyoendelea. Akapewa tende, ule utamu aliohisi kwenye ndoto akahisi pale vile vile ladha yake, namna tende ilivyokuwa tamu ile. Basi na yeye Ali hakujizuia, akamwambia ya amira almu'minin zidni, ewe Omar nizidishie. Sasa sikiliza maajabu sasa hapo. Ali anamwambia Omar nizidishie, wakati Ali anaona yale kwenye ndoto kwa Mtume, sasa hivi anaona live kwa kiongozi wa waumini ambaye ni Omar. Omar anamwambia lau kana rasulullahi zadaka lazituka, laiti ingekuwa bwana Mtume amekuzidishia na mimi ningekuzidishia. Omar unasemaje? Omar anasema laiti bwana Mtume angekuzidishia pale na mimi ningekuzidishia. Ali itabidi amvute kwanza Omar, tuenzetu pembeni kwanza tuzungumze. Akamwambia ya amira almu'minin Omar, ewe amira almu'minin Omar, hivi wahi bado unaendelea kuwashukia watu au hichi ninachokiona ni makarama ya mawalii? Omar akamwambia kwani umeona kitu gani wewe? Akamwambia wahi umeshakatika, hakuna tena wahi na miujiza haipo tena. Akamwambia miujiza haipo tena, hichi ninachokiona ni miujiza au ni makarama ya mawalii?
Akaambia, nilivyoona hapa nimekiona kwa Bwana Mtume, copyright. Bwana Mtume kaswali, baada ya kuswali kapewa tende, akatupa, nikamwambia nzidishie. Baada ya kunzidishia sijawahi kuila, nikashtuka, nikajiandaa kuja msikitini, nikaona vile vile umetuswalisha Omar. Akaja mwanamke akakupa tende, ukatupa tende zile, nikakwambia unizidishie. Cha ajabu unanambia laiti Bwana Mtume angenizidishia na wewe ungenizidishia, au tumeota shirika hii ndoto? Omar akasema hatujaota, mimi sijaota lolote. Lakini akamwambia innal mu'mina yanzuru binurillah, hakika muumini anakuwa anatazama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, nuru ya Mwenyezi Mungu. Hapo Ali akakamata kichwa akaona haya maajabu makubwa sana niliyoyaona katika maisha yangu, sijapata kuona kama haya. Ndio mshairi anasema inna qulubal arifina taha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti samawati rabbil alamina. Hakika nyoyo za watu wenye kumtambua Mwenyezi Mungu zinakuwa zina macho, nyoyo zile zinaona mambo ambayo si rahisi kuonekana na watu wengine wa kawaida. Mpaka hapo tumezungumza mengi kuhusu habari za ndoto, na ni machache, sio mengi, kwa sababu yako mengi sana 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 ambayo kuhusu ndoto yanaelezwa, lakini wakati hauniruhusu kuendelea zaidi ya hichi nilichokizungumza. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho tutaendelea na darsa hii katika aya zitakazofuata zile za habari ya Yusuf kutoka jela na kuwashauri wale wanawake vipi na mafunzo ambayo yanapatikana katika darsa itakayokuja ambayo itakuwa ni darsa ya 11 ya tafsiri ya surati Yusuf.